الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama vile ambavyo napaswa kujihusia mwenyewe nafsi yangu juu ya suala la kumwogopa Allah jalla jalaluhu, kama ninavyokuhusieni kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Katika wiki mbili zilizopita tuliagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan haikumaanisha katu kuagana na ibada. Kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan haikuwa na maana aslan kuagana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni fardun min arkani lislam alkhamsa. Ramadhani haikuwa isipokuwa ni sehemu tu katika zile nguzo ambazo Muislamu zinaujenga Uislamu wake. Ikiwa Ramadhani imeondoka na ikiwa Ramadhani umeitekeleza, unapasa kufahamikiwa kwamba umeitekeleza moja katika nguzo tano za Uislamu, na mbele yako ziko nguzo nyinginezo nne ambazo daiman, ili uwe Muislamu kamili, unatakiwa uishi katika nguzo hizo. Kuna nguzo ya zaka kwa kila mwenye kufikisha vigezo vya kufanya hivyo. Kuna nguzo ya haji kwa kila mwenye kufanikiwa na kuwajibikiwa kwenda Makka. Kuna nguzo ya swala ambayo hii inaendelea kila katika umri wako wote, kwa hali zote, mpaka pale utakapokuwa wewe ni mgonjwa pia unatakiwa uswali kwa aina ya uwezo ambao utaupata, kama ni kwa kusimama, ni kwa kukaa, ni kwa kulala, kwa ishara, alimradi hakuna excuse ya mtu kutokuswali. Ulama ulfiqhi wanatuambia nyudhuru zake ni annaumu wannisyan. Kama umesahau ikakupita ni udhuru, na kama umelala ikakupita ni udhuru, huingizwi katika makosa. Lakini kivyo vyote itakavyokuwa, simamisha swala. Ukiwa nyumbani swali, ukiwa safarini swali, ukiwa pahala popote pale katika dunia yoyote ile aliyoiumba Allah. Mtume anatuambia innama ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, hii ardhi Mwenyezi Mungu ameijalia kwangu mimi Muhammad na ummati wangu ndiyo msikiti, yani ni mahala pa kuswali, na ndiyo usafi, yani ndiyo unayoweza kuchukulia udhu. Ukikosa maji huo mchanga unatosha. Masjidan Wa tahuran. Allah kajalia msikiti na tahara yangu iko hapa hapa katika hii ardhi. Fa ainama adrakatkum as-salah fasallu, pahala popote mtakapopatwa na swala salini. Exception za pahala ambapo hufai kuswali, ulama ulfiqhi wamezitaja: mazabil, makabir, pahala palipokuwa na uchafu, tafuta pahala safi uswali. Ainama adrakatka as-salah falaka masjiduka walaka tahuruka, popote utakapopatwa na sala, msikiti wako unao na udhu wako unao, swali. Na kuna shahada ambayo hiyo ni maarufu, inatosha katika umri mara moja tu, ila inafanyiwa renovation kila wakati. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna neno ijaza katika ibada, hakuna neno leave au off. Sasa hivi niko leave, hakuna ibada tena, napumzika, nishamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, nishakula sikukuu, kwa hiyo sasa hivi niko ijaza na mapumziko. Mapumziko gani? Sala hamna tena. Mapumziko gani? Hakuna ibada nyingine, napumzika kwanza, napumua kwanza. Katika Uislamu hakuna hilo. Katika Uislamu kuna nini? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kufa. Al-yaqin huna bimaana al-maut, muabudu Mola wako mpaka kifo kikujie. Katika ibada hakuna mapumziko. Mapumziko yapo kama haya tunayoyashuhudia kwamba tumeshafunga, hatufungi tena faradhi mpaka mwakani. Unataka mapumziko gani? Ukishamaliza salatul fajri umepewa masaa zaidi ya 6, unapumzika mpaka adhuhuri. Unataka kupumzika kupi? Ukishamaliza adhuhuri umepewa tena zaidi ya masaa 3 mpaka alasiri. Unataka kupumzika nini? Na ndio maana Allah ana huruma hata kuliko wewe unavyojihurumia nafsi yako. Ingelikuwa ni vipindi vile 50, niambie tungekuwa tunaswali vipi? Sasa unapoona kwamba hakuna mapumziko eti katika ibada, hueleweki. Unataka mapumziko yepi? Zaka, Mwenyezi Mungu amekuambia rubuul ushr, robo ya 10 ndio utoe. Hakukwambia katika hiyo 10 toa robo ndo iwe yako, hiyo 10 mpe Mungu. Hiyo robo ya 10 ndo mpe Allah, 2.5%, nyingine ni zako. Sasa unataka upendwe vipi? Huko Maka hakukwambia kila mwaka nenda Maka, la, kakwambia maratan fil umr. Ukipata pesa zako hata za kiinua mgongo, mara moja tu katika umri, ukienda Maka umetosheleza ile faridha. Afi kulli amin ya Rasul Allah, Mtume akanyamaza. Twende kila mwaka, Mtume akanyamaza mpaka alipokariri mara tatu, akawaambia dauni fima taraktukum law qultu na'am lawajabat wala mastata'tum alhajju marra fama zada fahuwa tatawwu. Acheni kuuliza uliza maswali. Ningesema ndiyo, ingebidi kila mwaka mwende Maka na msingeweza. Maka ni mara moja tu, yani hija ni mara moja tu katika umri. Kitakachozidi ni ziada zako za sunna zako utapata, lakini ile la wajibu umetekeleza. Lakini sasa madha baada Ramadhan, kuna nini baada ya Ramadhan? Zisikilize hizi aya ulizokuwa ukizisikia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ulikuwa ukizisikia sana, zisikilize tena kwa mara nyingine. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman Kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Sikurudishi katika saumu, najua wewe unasema imetosha, na kurudisha katika maani ya hizi aya alivyotuambia tufunge. Mwisho wa maneno yake hapa katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala kamaliza na mambo mawili muhimu, na haya mawili ndiyo ninayotaka kukuhusia wewe na kuihusia nafsi yangu. Ni yepi hayo? Piga mstari mwenyewe kwa mwenyewe katika maneno mawili, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ili mumpate kumtukuza Allah, mufanye takbir kwa wingi. Takbir yani kumtukuza Allah, dua hizo. Litukabbiru llaha ala ma hadakum, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kayafanya kwenu juu ya kukupeni uongofu, na uongofu wenyewe hatukupeleka application kwamba tunataka ya Rabbi, sisi tumeonekana katika ulimwengu huu ni muwahidin, tumezaliwa katika mishipa ya Kiislamu, na kama umesilimu ni moja katika hiyo hiyo hidaya, hakuna tofauti. Mwenyezi Mungu kakupendelea kheri, akakuongoza katika dini ya sawa, akakupa Uislamu. Kwa hiyo hili la sisi kuongozwa, Allah anasema hili ni la thamani sana. Mkabirini Mwenyezi Mungu, mtukuzeni kwa ajili ya hilo. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, katika kile ambacho amekuongozeni katika kufunga mwezi mzima na kukupeni taufiq, na pengine pia kuipata Lailatul Qadr na kupata khairi nyingi zinazoonekana katika mwezi wa Ramadhani. Hizi zote ni favor, zote hizi ni mambo mazuri. Saqaha Allahu ilaika ayuha alabdul muslim, Mwenyezi Mungu amekuletea ukayapata ya kheri, basi litukabbiru llaha ala ma hadakum, mkabirini Mwenyezi Mungu, mtukuzeni Mwenyezi Mungu kwa haya aliyokuongozeni miongoni mwa uongofu, wala'allakum tashkurun, ili nanyi mupate kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Walimu walikuwa wakitufanyia mitihani zamani katika vyuo na madaris, katika nahwu watakwambia a'rib ma tahtahu khat, watakupigia mstari chini ya maneno, watakwambia nipe i'rab ya maneno hayo yaliyokuwa chini yake kuna mstari. Ndio maana huwa napenda kusema piga mstari chini ya neno, kwa sababu aya yote hii nataka maneno niliyoyapiga mstari ndio uyazingatie zaidi. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, piga mstari chini yake. Wala'allakum tashkurun, piga mistari miwili chini ya neno wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Mola wenu, mpate kushukuru neema zake, mpate kushukuru ihsani zake, mpate kushukuru namna alivyokufanyieni mazuri Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasema kwamba litukabbiru llaha ala ma hadakum, tuliifanya sana, mpate kumtukuza Mola wenu, tuliifanya sana. Ndio maana tulipomaliza kwa kukamilisha siku 30 za Ramadhan, ile siku ya kuamkia Idi tulisikia watu wakisema Allahu akbar, Allahu akbar. Walikuwa wanafanyaje? Litukabbiru Allah. Na asubuhi yake mimi nilikuwa mbali na mji huu, lakini nilikuwa nikitizama katika channel ya Sheikh Othman Maalim namna vijana wetu walivyopendeza hapa mbele wakipiga takbiri mfululizo, mpaka nikatamani kuruka nifike katika viunga vya Masjid Nuru Muhammad, Jami' Nur al-Muhammadi. Nilikuwa nikitizama juu nikiona yange yange au ndege, nilikuwa nasema kama alivyosema yule mshairi, asirba alqita hal man yu'iru janaha La'alli ila man qad hawaitu atiru. E kundi la qata, kuna wanyama wanaitwa qata. Yupo atakayeweza kuniazima mabawa yake ili niruke niende kwa yule nimpendaye? Jamia Nur al-Muhammadi. Kutokamana na takbir, kutokamana na safu zilizokuwa zikirindima katika Jamia Nur al-Muhammadi, takbiri zilipigwa sana na zikapigwa na zikapigwa tena, lakini aina wala'allakum tashkurun? Mimi naitafuta hii wala'allakum tashkurun, tumeifanya wapi ili tupate kumshukuru Allah subhanahu? Na kuna somo gani katika neno wala'allakum tashkurun? Mimi na wewe tuliipokeaje? Tuliifanya fanya vipi ibada ya wala'allakum tashkurun? Kaifa shakarna linaami, vipi tulishukuru? Ndugu zangu, hapa kuna message nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuunganisha na jambo la muhimu sana katika ibadati ambazo zimesahaulika au zinakaribia kusahaulika, tabia na utamaduni na ustaarabu wa kushukuru baada ya kufanyiwa jambo zuri. Kwanza, anayefaa kushukuriwa kuliko wote ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akatuambia wala'allakum tashkurun. Hivi uliwahi kukaa pembeni kidogo ukasema, ya Rab, ni mangapi umenipa mimi ambayo hujawapa waja wako? Yaani usiyafikirie hayo mengine, kwa kuniletea tu hii Ramadhani nikaifunga nikakamilisha bila ya kuumwa, bila ya kupata madhara yoyote, tena sikuwa mvivu from day one mpaka day 30, nikawa nasali salatu tarawih na qiyam, nasoma Qur'ani, ibada nyingi. Ya Rab, na kushukuru sana kwa neema hii ambayo wengi pengine hawakuipata. Ya Rab, umeniafikia mimi kufutarisha, kugawa zaka, kugawa sadaka, kusema neno zuri, kuishi, kujikinga, kujiepusha na maasi na machafu. Ya angalau, je, iliwahi kutokea katika maisha yako ukasema alhamdulillahi ala hadhihi neema, angalau ukaingia wala'allakum tashkurun? Na hatimaye umetukamilishia ya Rabbi mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kheri na saada. Ya Rabbi tukubalie, ya Rabbi na kushukuru kwa kumaliza salama mfungo.